Ni takriban masaa kama 6, 4, 5 hivi kutoka Dodoma mjini hadi kufika wilaya ya Chemba hapa maeneo ya Sanzawa. Tumekuja kuzungumza na wanakitaa, wanasema nini au wanazungumza nini kuhusu masuala fulani fulani hivi, lakini leo bana tunataka tujue tabia za watu. Ukisikia fulani ana tabia gani, wewe unaelewa nini? Kama unaweza kumsifia au kama unaweza kumsema. Umeona eh? Sasa tunazungumza na baadhi ya watu ili kujua kitu ambacho kinatokea. Huku ni wilaya ya Chemba, maeneo ya Sanzawa, nipo kitaa. Mwanangu, wewe ni aje?
Fresh vipi?
Mzima.
Mzima sio?
Hii jezi ya timu gani?
Haina timu jezi.
Au una timu? Sasa niambie kwanza, hapa ni wilaya gani?
La Chemba.
Wilaya ya Chemba, maeneo ya
Maeneo ya Sanza. Sanza.
Sanzawa. Hapa Chemba ni makabila gani yanapatikana makubwa?
Sandawe.
Masandawe.
Ndio.
Sasa mimi nataka uniambie kitu kimoja. Kwanza umeoa?
Sijaoa bado.
Una mpenzi?
Sina.
Ah bwana.
Kweli?
Darasa la 7 au? Ndio kutoka shule? Acha basi utani.
Kweli?
Nashtakiwa na serikali darasa la 7 kuja tumwache. Huyu ndo kaanza kukatoka kumaliza darasa la 7. Sheikh, salamu alaykum.
Ongea na huyu jamaa.
Mimi hata salamu hutaki. Salamu alaykum.
Salama.
Mzima lakini.
Safi kwema.
Heri.
Salama bwana.
Hata salamu hataki. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari ya hapa?
Safi mzima.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Sasa nimetoka mjini leo, nimekuja kufuata kitu kimoja. Nataka nifahamu kitu kimoja tu ambapo anapatikana Wasandawe sana.
Sawa sawa, ni kweli. Hapa ni Sanzawa na kitongoji chake ni Mambo. Kwa hiyo hapa tuko senta ya Sanzawa.
Hii ni center yenyewe.
Hii senta yenyewe.
Mzee wangu unashabikia timu gani?
Mimi Simba.
Simba. Ubaya ubwela. Sasa niambie, wanawake wa Kisandawe wana sifa gani ambazo zikuvutia mpaka ukamuoa huyo ulionaye?
Sifa ya kwanza wanakuwa na ile upole wao, utaratibu wao.
Unaonekana ni wapole sana.
Ni wapole. Unaona, ndio hiyo sifa mojawapo. Na pili, tabia. Kikubwa zaidi ni tabia.
Wana tabia gani?
Tabia hawanaga ile ugomvi wa upande wa jinsia.
Hawana ukorofi wale.
Hawana ukorofi. Kikubwa zaidi ndio hicho.
Hawana moja labda ya nani, rangi vipi? Mzee wangu rangi vipi?
Rangi naye ni kivutio mojawapo, ile weupe, weupe.
Rangi gani? Kwa hiyo ulivutwa na rangi wewe. Una mmoja tu lakini.
Hata mimi mwenyewe mke wangu ni mweupe.
We. Mwaka gani ulimpata?
Na mwaka 95.
Ushamuongeza mwingine?
Haina haja ya kuongeza.
Kwa nini?
Sawa.
Wako wangapi?
Ni mmoja tu.
Au shehe, dini inaruhusu, mbona mbaki hapo hapo?
Sawa. Dini nasemaje?
Au huyo, ngoja kwanza, au yeye ndo amekushawishi kwamba yani vitu anavyovifanya vya kufanya hata hamna haja ya kuongeza.
Hapana, kisheria kweli inatakiwa uongeze, lakini dini kiimani.
Lakini vitu anavyokupa yani vimekufanya usiongeze, hamna haja. Hana mapungufu.
Vitu hivyo vipo, mapungufu hana.
Hivi kwa huku mtu akitaka ile process sasa amempenda binti, zile process zinakuwaje?
Kwanza kabisa unatuma wazee, wanakutana wazee kwa wazee, wanaangalia ile kaya ina sifa gani. Ndio hiyo moja ya makubaliano kwanza, ndio wanakutana wazee, wanaunganisha, basi mambo yanaruhusu.
Kwa hiyo hata kama binti hajui.
Baadaye sana sababishiwa na wazee kwamba sisi tumependezewa nyumba ile pale.
Kwa hiyo kijana akishaona pale nataka anatuma wazee. Kwa hiyo hata binti hajui.
Hata ndio.
Hata akikataa inakuwaje mwisho wa siku?
Basi ndio zoezi limeshaishia pale.
We, mzee wangu kwa mvushi huko.
Amekataa.
Kwa lazima. Sema kweli.
Hawezi kulazimisha.
Bana, haijawahi kutokea.
Kulazimisha kweli. Inatokeaga kwa uchache mno.
Lakini wewe inatokea.
Inatokea.
Basi haina shida.
Ndio.
Ngoja tafuta mmoja ambaye aliwahi kuvusha.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Wewe ni aje?
Safi.
Uko fresh mwanangu? Maisha yanaenda lakini.
Maisha yanaenda.
Hapa ndo panaitwaje hapa?
Sanzawa.
Sanzawa. Sasa mimi nataka kujua wadada wa huku Sandaweni wana sifa gani?
Wadada wa huku wana sifa zote.
Zote.
Wana sifa zote kwa sababu
Kama zipi? Nataka tatu kubwa.
labda ungepambanua kwamba labda unapenda sifa zipi, kwa sababu ni sifa zote zinazopatikana kwa wadada wengine wanazo.
Kwa hiyo ni mashallah.
Sijajua sasa.
Kwa feli. Nataka sifa kubwa tatu. Umeona lakini
Mimi nimeoa.
ulizingatia sifa gani huyo ulionaye?
Sifa ya kwanza ni kwamba mwanamke mwenye heshima. Alafu asiwe ni mtu ambaye hajatulia, yani kwamba awe ni mtu ambaye ametulia.
Rangi vipi? Au wewe swala la rangi ya mweupe mweusi?
Swala la rangi hapana. Mweusi.
Kwa watani basi. Mbona sio kweupe bana?
Ni weupe lakini
Mmoja tu lakini. Sasa wewe, kuna mzee amesema kwamba ukitokea umempenda msichana unaenda unatuma wazee kule, hata binti hata ajui. Wewe ulifanya fanyaje? Ulituma au mwamba ulienda mwenyewe kuchukua mzigo?
kuna option nyingi. Kwa mfano mnaweza mkaelewana tu mkaondoka, alafu baadaye ndo masuala ya wazee yanafuata.
Na binti? Kwa hiyo wewe ulichota.
Mimi
Mwamba ulihamisha yani. Alafu baadaye ndo ukawachia wazee kesi. Ilikuwaje? Hebu tuambie hiyo siku. Ulimkuta dukani, mashineni, kisimani?
ni mtu ambaye nilikuwa nafahamiana naye, kwa hiyo tulianza tu kama utani, baadaye ikawa imetiki utani huo sasa, baadaye ndo ikawa ni ya ukweli ukweli.
Wewe utani huo?
Tukaamua sasa mwisho wa siku tukasema bana, si tufanye tu
Kweli.
tufanye ukweli. Sasa ndo ikawa hivyo mpaka leo naishi naye.
Kwa hiyo siku ni kwamba ulienda kumchukua, alikuja au ulimkutana mahali?
Tulikutana mahali, tukawa tumekimbia mahali kwanza kujificha, kwa sababu unakuta wazazi wengine ni wakorofi kumtorosha binti yao. Sasa kujificha kwanza, wazee wakapeleka taarifa huko kwamba tuna binti yenu. Kwa hiyo taratibu zingine zikafuata.
Ulienda kujificha wapi? Msituni, nyumbani, kwenye pagari au wapi? Mimi nataka kusikia hiyo.
Amna, nimejificha tu kwa ndugu wa mbali, tofauti na hapa.
Alikuwa amebeba hata nguo kweli mzee? Alikuwa amebeba hata nguo kweli?
Nguo alibeba kwa sababu si amejipanga,
Kwenye mlikuwa mmeshaelewana kila kitu yani.
elewana kila kitu.
Sasa kesi haikuwepo kwamba umefanya hivyo utorosha, kuna kesi za hapa na pale.
Hapana, kesi zinaishia kwa wazee kule, kama kuna faini, kama kuna
Ila faili ilikuwepo.
ilikuwepo.
Faili ilikuwa ni kitu gani?
Faini kwa huku sasa kuna ng'ombe, lakini pia siku hizi wanarahisisha, unaweza ukatoa hela. Kwa hiyo ndo hivyo.
Da. Basi hongera mwanangu.
Haya, poa.
Basi na mimi najiandaa ni kama vipi na mimi nihamishe. Oya. Oya, oya, oya. Ni aje mwanangu?
Fresh.
Uko poa?
Poa kabisa.
Mishe zinaenda.
Shwari.
Sasa sikiliza. Nataka kusikia sifa za wanawake wa Kisandawe.
Ah, mimi sijui sifa.
Hatari.
Sijui sifa kweli.
Eh?
Sijui masifa yao.
Hujui sifa zao? Hata moja?
Hamna.
Acha basi utani. Wewe sio mwenyeji?
Kweli. Sio mwenyeji mimi.
Wewe umetokea wapi?
Natokea Birisi.
Ndio wapi? Mkoa gani?
Mkoa huo huo.
Dodoma. Aha, sifa za wanawake wa Dodoma.
Sifa za wanawake wa Dodoma. Ndugu yangu mimi sijatembea sana, sijui masifa zao nini, nipo nipo tu ya.
Pambana.
Hawe sio?
Wewe
Hapana, bado sija.
unabaki unatunza vulana. Vijana wataona mbingu nzima lakini.
Nashukuru Mungu.
Haya, na wewe habari?
Safi.
Oya, ni aje?
Safi.
Upo gudi?
Niko good.
Sasa mimi nataka nianze kwa mzee wangu hapa. Kutoka mjini.
Ndio.
Unajua mjini kuna watu wana sifa mbalimbali. Hasa leo natamani kufahamu. Wewe si mwenyeji hapa?
Mimi mwenyeji.
Ewa, sasa mzee wa kaya. Hebu tupe sifa za wanawake wa huku Sandaweni.
Hatari.
Huku sifa za Wasandawe,
Wanawake kwanza
wanawake hawana shida.
Hawana shida.
Hawana shida.
Hawana shida ndogo ndogo yani.
Shida ndogo ndogo yapo, changamoto za kawaida tu.
Umeoa lakini?
Mimi nimeoa.
Mmoja au?
Moja.
Kwa nini mmoja? Naona kabisa kuna heshima hapo juu. Au huyo mmoja ndo amekufanya mpaka hakuna haja tena.
Bado sijajua mbeleni huko.
Ana sifa gani?
Mwanamke hana yani hana nani, hana shida, yupo yupo.
Mpe maua yake basi kwamba ni mweupe, ana huruma, ana upendo. Hebu nataka kusikia. Hivi wa kwanza ulipata pataje kwanza? Kuna jamaa akasema alivusha, yani alichukua katorosha.
Sisi hatutoroshaga.
Wewe ulifanyeje?
Mimi baada ya kumuona nikapeleka posa ikakubaliwa, nikatoa mahari.
Ila baada hapo mlikuwa mnamfahamiana.
Kufahamiana basi maana
Sabila hivyo angesema no.
kama no sasa si uamuzi wake, natafuta mwingine.
Mzee wangu, huyu aling'atwa wewe.
No. Ah?
Huyu aling'atwa.
Mimi kwa kweli sijajaribu.
Ni kweli wana wivu?
Eh?
Wana wivu.
Sana.
Kwa hiyo hujajaribu kuongeza wa pili.
Sijajaribu kwa kweli.
Ulishawahi kumgusia?
Yaani ukisema tu jambo hilo, siku hiyo hapalaliki bwana.
Wewe ulishajaribu, ulishawahi kujaribu hata kuutani utani?
Haya kwa utani. Nikasema bwana mimi kuna mwingine namuongeza, akasema basi kama akija yeye basi mimi natoka zangu.
Anakuwa serious.
Anakuwa serious kiukweli anakuwa serious.
Kwa hiyo huku wanaume huku hawasubutu kuongeza mke wa pili.
Kwa binde sana. Hiyo hiyo. Yaani mpaka jasho na kivumbi ionekane baadaye mpaka alemae. Lakini vinginevyo na mwanaume ukiwa rahisi legelege ufanikishi hilo jambo.
Kazi kweli kweli. Kwa hiyo dawa ni kuleta tu amkute ndani.
Dawa moja yani ni ngumu, lakini ndio hivyo sasa. Akisikia tu pembeni pembeni labda nafanya nini urafiki pembeni pembeni, baadaye akisikia tu hapo ikianza vita ndio hivyo tena. Lakini sasa inabidi ukomae na wewe mnavutana hivyo
Sasa mzee wangu kwa hali hii, si tutakuwa na michepuko michepuko tu.
kabisa.
Na hiyo ipo.
Ipo, kwa nini siwepo? Mwanaume bwana atosheki. Kwa hiyo lazima achepuke.
Kwa hiyo akikukataza kuongeza pili inabidi uchepuke tu.
Inaweza ukachepuka kama una bahati unatia hata mimba basi. Pale ukifanya hivyo ni rahisi. Yule tayari analegea. Tayari.
Kwa hiyo akisiona ni mimba, kwa hiyo hakuna tatizo.
Pale hapo akashalegea, hana nguvu tena.
Kwa hiyo unaweza ukamleta ndani.
Yaani hapo kwisha.
Kwisha.
Hapo ashaisha.
Shwa!
Shii! Asha baridi, ashaonekana baridi. Bwana sasa maji yamemwagika, kwa hiyo mtashirikiana bwana, kuna shida gani?
Na anakuwa mpole.
Anakuwa mpole. Alikuwa mkali lakini baadaye rafiki wake kabisa.
Hii hatari. Mzee wangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wema.
Kwema.
Tumebatika mmoja, wawili, watatu au kuna shida?
Hamna shaka. Mimi kwa kweli na jina naitwa Ramazan Abdalla. Hapa ni kitu sehemu za center. Kwa uso wa kabila yetu wa Sandawe. Kweli wana wivu. Wivu wa kutosha yani.
Wa kutosha.
Wa kutosha, si wa hakika.
Kwa nini umesema wa kutosha uhakika tena?
Yani najua hapa ukichelewa tu, sisi najua hapa wanafungaga saa 3 kamili. Ukichelewa ukifika tu, ikifika na nusu nusu nasema hapa sio mbali, ulikuwa wapi? Wamefunga saa 3, wewe ulikuwa wapi? Pengine uko na jamaa njiani unaongea ongea unachelewa, inakuwa shida.
Kwa hiyo hata ukichelewa nyumbani unanitishia.
Yani kabisa. Unamgongea sasa ulikuwa wapi, bora wenzako wameshapita. Na kweli wengine wanapita hapo kwako wanaenda. Sasa mimi na jamaa wangu hapo sasa niwaache.
Mbona maisha yanakuwa magumu sasa?
Wakati tumepiga story, nasema story ya nini saa hizi usiku saa zote mlikuwa wapi? Mchana.
Hivi anakuwa amekumisi au
Yes, ndio maana yake. Nikasema bwana wewe kama umemwona mtu mwambie wewe, sema mbona ulikuwa na fulani.
una mmoja au una wawili?
Joji wewe nasema wewe mwambie muwe na mbona mko na fulani.
Wewe umebahatika na mmoja au wawili?
Mimi moja tu.
Utamani kuongeza wa pili?
Natamani.
Lakini
Lakini ndio hivyo changamoto.
changamoto zipi?
Changamoto kama hivi yani ukimwongeza tu yuko tayari kuondoka. Lakini ukimwambia bana naongeza anasema mlete. Atakwambia mlete.
Ukishamleta.
Anaondoka, anakwambia wewe mlete tu, mimi ukiondoka haka mimi naondoka.
Kwa hiyo ipo radhi kuondoka lakini sio kuleta mke mwingine.
Sasa ukimleta mimi naondoka, si unamuona mwingine mimi si unaniona mimi sifai. Kwa nini siku hiyo hujawa hata mapigo kwa hata kwa wawili au watatu? Leo
Kwa hali hii inabidi nikatafuta wanawake.
Hii haiwezekani. Hebu ngoja kwanza nikazungumze na wanawake wa Kisandawe. Kwa nini hawataki wanaume wao waongeze mke? Alafu wana wivu sana. Si nianzie kule.
Mama Fei.
Mama nani? Sasa Mama Fei, kuna shutuma tumezipata kule kwa wanaume. Wanasema kule nyewe ni wapole, watii, wakarimu, ila mna wivu sana. Akitaka kuongeza mke wa pili mnang'ata, yani hamtaki, bora muondoke. Kwa nini? Mbona mnatufanyia hivyo? Dini sina ruhusa. Hatari.
Jamani, tunaomba niondoke, naomba niondoke. Wale pale ndo wanafaa, mimi ni mgeni tu hapa, hata sielewi.
Ngoja kwanza. Lakini mbona kwa nini mnakuwa na wivu?
Wivu si upendo.
We. Mbona sasa mtaki wadogo zenu nao waje wafaidi ndoa?
Hapana, wivu ni upendo. Sasa kitu kizuri tena utachangia na mwenzako.
Eh?
Kitu kizuri utachangia na mwenzako.
Kwa hiyo ni mwendo wa peke yako.
Ni mwendo wa peke yako tu.
Ila mko wengi jamani. Mko wengi.
Hapana.
Kwa hiyo ndo msimamo wako. Akileta ghafla.
Hapana, mimi naondoka.
Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima.
Safi.
Hii ni piko au nini unachanganya changanya hapa?
Iko hii.
Ya kumpaka nani?
Mteja.
Sasa mimi na swali moja.
Ndio.
Nimetoka kuongea na wanaume kule. Yaani wamesema nyie wanawake wa Kisandawe huku hamtaki kabisa kusikia mwanaume kaoa mke wa pili, bora muondoke. Alafu mna wivu mpaka mnawang'ata. Vipi kulikoni?
Wivu. Tuna wivu.
Ndio mpaka mwang'ate?
Ehe.
Kwa nini hamtaki?
Amna kuang'ata sio kweli.
Sasa sikiliza, kwa nini hamtaki aongeze mke wa pili?
Hapana.
Wewe ungetamani mume wako aongeze mke wa pili? Kwa nini?
Mimi kwa sababu sitaki.
Sasa si dini inaruhusu?
Ili yetu.
Eh? Ndio asili yenu.
Ndio.
Kwa msimamo ni mmoja tu.
Wapo wengine lakini wanaolazimisha mtu huwezi kumzuia.
Sasa dini zinaruhusu mama yoyo. Nyie si mmeingia kwa kuta kabisa dini inaruhusu. Sasa mbona mnakataa?
Basi ndio hivyo.
Dada mambo.
Poa vipi?
Yaani umependeza hata.
Asante.
Mzima lakini.
Mzima za Mashirati.
Unakuta mama nani? Mama Ashirati. Baba Ashirati mzima lakini.
Hajambo.
Baba Ashirati sana kuletea mdogo wako wa pili inakuwaje?
Mdogo wangu tena.
Si dini inaweza karuhusu, si unajua?
Dini hamna, mimi Mkristo.
Hata kama Mkristo kuletea wa pili. Sasa sikiliza, wamesema wanawake wa huko njoo huko. Wanasema nyie mna wivu sana, afu hamtaki hata kusikia akaongeza wa pili, yani shida ni nini?
Inategemea Mtu.
na nini? Haya,
yaani wivu inategemea na mtu.
Inakuwaje?
Inakuwaje? Kuna mwingine ana wivu kupitiliza, kuna mwingine ana wivu kiasi tu, anaona kawaida.
Wewe ungetamani kuletewa pili?
Wa pili hapo sasa. Mimi dini yangu hairuhusu.
Achana baada ya dini. Ungetamani kuletewa pili? Hata ungekuwa upande wa huko, ungetamani kuletewa wa pili?
Fresh tu.
We. Hatari.
Fresh tu aniletee tu.
Kwa hiyo una wivu wewe?
Sina wivu.
Ngoja nikamtafute baba Ashirati. Inabidi na kikao naye. Basi nitafutie mwenyeji. Wewe umesema mgeni. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Heri.
Khair. Mzima.
Mama nani anakuita?
Masuhaila.
Mama Suhaila. Hatari. Sasa baba Suhaila mzima lakini eh?
Mzima.
Nakuletea mdogo wako au uko peke yako? Jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja.
Sasa nimeongea na ubavu wenu wa upande wa pili. Wamesema mna wivu sana. Hamtaki kuletewa wa pili mpaka mnawang'ata. Shida ni nini? Hatari. Hamtaki hata kusikia.
Hatutaki hata kusikia.
Wamesema wakileta nyie wakubwa mnahama mnaondoka. Hivi kwa nini?
Roho inauma.
Inaumaje? Hii inakuwa kuwaje? Hamtaki na wenzenu faidi. Ndio hatamu unajua.
Haki ya Mungu.
Hatari, hebu niambie ni nini shida?
Shida ni wivu tu.
Yaani hamtaki tu.
Hatutaki tu.
Ila si mnajua nyinyi mko wengi eh?
Na kweli tupo wengi.
Sasa inakuwaje hamtaki kugawana upendo huo?
Yaani Mungu katujalia akatuumbia wivu yani. Kwa hutaki, unatamani yani unataka ufaidi peke yako.
Ikitokea amekuletea, wewe unafanyaje?
Sina la kufanya isipokuwa tu nitamvumilia.
Unavumilia kwani amekuwa mzigo, yeye ali kwako, havai kwako, yeye anafanya kazi zake. Kwa hiyo unavumilia kwani kwa mzigo? Au utavumilia kwamba siku za Bwana Shushumani kukaa kwako zitapungua?
Ndio hicho tu.
Au mnaogopa kulala wenyewe? Sababu lazima mgawane. Au mnaogopa kulala wenyewe? Hii ni hatari kuliko. Kwa hiyo msimamo wenu ni
Mmoja.
hata kama dini inaruhusu.
Dunia iruhusu, isipokuwa tu ubinafsi ndo tunao.
Mmekubali kwamba nyinyi ni wa binafsi na wivu nayo.
Wivu tunao.
Sema wanaume wanasifia sana, sema mna roho nzuri, mna upendo, mna ukarimu. Sema shida ni hiyo moja tu, hamtaki kuwaruhusu.
Ndio hicho tu.
Basi kuwaruhusu ni
Basi inshallah acha turuhusu. Maana wanawake ni wengi.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Ni hatari ila ni salama. Bana, hivyo ndivyo ambavyo kitaa cha huku pande za Usandaweni wilayani Chemba wanavyosema. Wanaume nao wamezungumza na ni kweli wanawake pia wamesema kwamba wana wivu, roho inauma, yaani hawataki habari za kufaidi, wanataka wafaidi peke yao tu. Hatari. Haya bana, mimi sina la ziada kutoka Chemba Dodoma. Tukutane tena kipindi kijacho cha Kitaa Kinasemaje. Hivi ndivyo ambavyo Kitaa kinasema kuhusu wivu.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?